ZumaridiNews TV.
Basi kaa sasa katika mkao wa kusafiri katika ulimwengu wa roho. Maana hapa unapohudhuria ibada unasafirishwa katika ulimwengu wa roho, kutolewa hapo ulipo na kuenda sehemu nyingine kwa neno, kwamba majira haya na hizi nyakati tulizo nazo tumeachiwa na Mungu Baba kuziandaa roho zetu na kuzipanga roho zetu ili tuweze kufikia kusudi la kupokea nyota zetu mwezi wa saba. Na maelekezo ameyatoa kabisa Mfalme Zumaridi kwa kila mmoja. Yale maelekezo aliyoyatoa Zumaridi ndiyo njia sahihi itakayoweza kutupelekea kufika kwenye kusudi la kupokea nyota zetu kwa kila mmoja. Kwa yale maelekezo aliyotupa Zumaridi, tukiyafuata yatatuwezesha kufanikiwa. Kila moja moja atafanikiwa kupokea nyota yake. Ametuelekeza ili tufanikiwe kupokea nyota zetu. Naomba unisikilize kwa makini. Ametoa maelekezo kwamba ili ufanikiwe kupokea nyota yako, wewe uliye mchungaji, wewe uliye mzee wa kanisa, wewe uliye mwimbaji, wewe uliye nabii, wewe uliye mtume, ametoa maelekezo kwamba yale maelekezo tukiyafuata, lazima kanisa lote uzao wa kwanza tutafanikiwa kupokea nyota zetu wote kwa ujumla. Bila ya kuelekezwa hatutaweza kufanikiwa kupokea chochote. Na maana ili tufanikiwe, na ndio maana ametupa maelekezo. Yale maelekezo ukiyafuata yanakupeleka kwenye mafanikio ya kupokea nyota. Yale maelekezo. Na mimi nimesimama tena jioni njema leo, na mimi nakufundisha maelekezo hayo hayo aliyoyatoa mtawala, naendelea kuyafundisha tena. Hata kama kuna mtu amesahau, kupitia kuyarudia tena nitamkumbusha ili na yeye ayafuate afanikiwe kupokea nyota yake. Kwa maelekezo ukiyafuata ndiyo yamebeba mafanikio. Maelekezo. Sasa mwanadamu akiwa amepotea, lazima uwaga anapewa maelekezo. Yale maelekezo yanamsaidia afike kula anakokwenda. Yale maelekezo, endapo wakati anaelekezwa akasikiliza kwa umakini na akachukua hatua kutembea ndani ya maelekezo, anajikuta amefika kula ambako alikuwa amekukusudia kwenda. Kibinadamu, nisikilize, kibinadamu ukienda kwenye eneo ambalo ulijui kiusahihi, lazima utapotea, hautafika pale unapokwenda kwa sababu hupajui. Utafika kwenye huo mtaa, lakini Ufike pale unapokwenda lazima upewe maelekezo kwamba pale unapokwenda na maana elekea hivi. Ukifika mbele kuna nyumba hii na hii uiache, ama kuna njia nyingine inaenda kulia, nyingine inaenda kushoto. Iache njia ya kushoto, nenda njia ya kulia. Ukienda pale mbele utafika kuna nyumba kwenye mji unaoenda. Ila ukiyashika yale maelekezo, na maana yatakuongoza, utafika pale unapokwenda kimwili. Sasa hata kiroho hatutambui mbele yetu, ila tunaelekea kule na tunatafuta mafanikio ya kiroho mpaka na kimwili, ila hatujui kule tunakokwenda kuna nini, ila tumeambiwa kwamba ndiko kwetu, ndiko kuna baraka, ndiko kuna usalama, ndiko kuna amani, ila hatuelewi. Ila tumekutana na mwenyeji wetu Zumaridi, anapaelewa kule tunakokwenda. Wanadamu wote waliokaa hapa kule wanakoelekea, mwenyeji wetu ni Zumaridi, anapajua na anajua maisha ya kule na shida ya kule na matatizo ya kule na usalama wa kule na baraka za kule na amani ya kule. Mwenyeji wetu anayetuongoza kufika huko ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Sasa ametoa maelekezo, nisikilize kwa makini. Yale maelekezo yanatufanya tutambue kule tunakokwenda kuna nini na tunaenda wapi. Anatupa maelekezo mwenyeji wa safari yetu Zumaridi, Mungu chini ya mbingu. Tukiyafata maelekezo anayoyasema mwenyeji wa kule tunakokwenda Zumaridi, mamlaka ya Bwana, hakuna mwanadamu atakayepotea. Wote tutafika kwenye kusudi la Zumaridi. Hakuna mwanadamu atakayepotea. Na hakuna mwanadamu atakayekomea njiani. Kila mwanadamu atafika, maana anayetuelekeza anayajua yale maeneo kiusahihi na anajua kila kitu kinachoendelea kwenye maeneo tunakokwenda. Ametoa maelekezo njia ya kufika kule, amesema kwamba ombeni. Hiyo ndiyo njia aliitoa, kwamba ili ufike kule omba, tembea ukiomba, kimbia ukiomba. Na maana ukifanya hivyo, aliyekuelekeza kwamba huwezi ukafika kule bila kutumia njia ya maombi, njia pekee ya kukufikisha kwenye mafanikio unayoyataka, na maana pitia njia ya kuomba utafika. Hayo ndiyo maelekezo tumeachiwa. Ameachiwa mchungaji, ameachiwa nabii, kwamba mimi nimesafiri, liwakute mnaendelea na safari na mpitie njia ya maombi, mtafika salama kule mwendako. Unapoomba unakimbia kuelekea iliko nyota yako, na utakutana na maadui ukiwa unatembea kwenye njia ya maombi, walioshika nyota yako, na utawagarikisha kwa jina la Zumaridi, wataiachia nyota yako ili ufanikiwe. Tembea katika njia hiyo. Ametuelekeza kwamba wewe unayetafuta nyota, tumia njia ya maombi, utaipata nyota yako. Utakutana na maadui waliochukua nyota zako, utapambana nao kwenye njia ya maombi. Hiyo ndiyo njia pekee, na hiyo ndiyo njia inakupeleka kwenye ushindi, njia ya maombi. Na kila mmoja mmoja anatakiwa hiyo njia aendelee.
Maisha yako ya wokovu hapa duniani utafanikiwa. Unapotembea kwenye njia ya maombi, ile njia ukianza kutembea inakutoa gizani, inakupeleka kwenye mwanga. Njia ya maombi inakutoa kwenye shida, inakupeleka kwenye mafanikio, inakutoa kwenye maisha ya ufukara, inakupeleka kwenye maisha ya baraka. Njia ya maombi na mafanikio, hiyo ndiyo njia ya Mkristo. Unahitaji kutoka chini, tumia njia ya maombi kupanda juu. Unahitaji kujulikana kwa watu wasiokujua, tumia njia ya maombi, watu watakujua. Unahitaji kuonekana kwa wale wasiokuona, tumia njia ya maombi, utakutana watu watakuona. Hiyo ndiyo njia pekee. Haleluya! Unahitaji kumshinda shetani, tumia njia ya maombi. Unahitaji kumtoa shetani na mizimu kwenye maisha yako, tumia njia ya maombi. Tumemwona hata baba yetu anawatoa maadui zetu akitumia njia ya maombi, anatoa magonjwa akitumia njia ya maombi, anatoa mauti za kuzimu anatumia njia ya maombi. Hiyo njia ina mafanikio hata kwako. Endelea kuitumia hiyo njia, utafanikiwa. Hiyo njia imemshindia baba yetu. Maadui ameinuka dunia nzima, yeye ameshika njia ya maombi. Ndio maana kwenye njia ya maombi adui hawezi akatembea na mwana maombi, adui hawezi akastahimili kwa mwana maombi. Haleluya! Tembea katika njia ya maombi, tembea katika njia ya maombi, utafika mbinguni. Ukishika njia ya maombi mbinguni ni lazima utafika. Shika njia ya maombi, hakuna atakaye kushinda. Shetani anaiogopa njia ya maombi, hawezi akatembea kwenye njia ya maombi. Wachawi wanaogopa njia ya maombi. Hiyo ndiyo njia pekee ya Mkristo. Haleluya! Inazungumza na watu waliookoka. Piga makofi mbele ya Zumaridi. Haleluya! Ngoja nikuibie siri. Tutambue kwamba njia ya maombi ni njia pekee ya wapasa kutembea tu waliookoka. Mchawi hawezi akatembea humo, watu wanapiga kelele. Jaribu kuomba ulipopanga, kama kuna wachawi utawasikia wanasema kwamba mnatupigia kelele. Hiyo njia hawezi kutembea mle. Haleluya! Ndio maana wanasema kwa mafumbo, mnatupigia kelele hatulali. Ameshindwa kunyoosha Kiswahili, mnatuchoma na maombi yenu. Haleluya! Hiyo ndio njia ya ushindi. Hawezi akatembea mchawi kwenye njia ya maombi, hawezi akatembea jini, nakwambia. Na ndio maana ukipanga kwa mwenye mizimu, ukianza tu kuomba anakasirika, maana hiyo njia hawezi akapita. Hiyo njia imejaa radi na moto, hiyo njia imejaa ngurumo na tetemeko. Haleluya! Shika njia ya maombi, hiyo njia ina ushindi. Hiyo njia inaruhusiwa kupita tu waliookoka. Hiyo njia ya maombi wanaistahimili wacha Mungu, sio wanaoabudu mapepo. Hawawezi wakatembea na wewe. Na ndio maana kama umeolewa na mchawi, ukianza tu kuomba anasema ondoa kelele zako. Hiyo njia hawezi akatembea na wewe. Tembea njia ya maombi, utashinda, nakwambia. Hakuna shetani atakayesimama kwa mtu anayeomba. Nakwambia, jitahidi tu kuomba, mtumishi wa Mungu. Unapoomba unaukanyaga mlango wa kuzimu, unausukumu na uteketeza, unautikisa, mwisho utaubomoa, mwisho utauangusha. Haleluya! Nahitaji nisikie kelele za watu waliookoka.
Njia ya kuondoa mabaya, njia inayotengeneza miracle kwa mtu aliyeokoka. Bwana maombi anatengeneza miracle. Jamani, hiyo ni mashine ya kuzalisha nguvu, hiyo ni mashine ya kuzalisha upako. Maombi, tembea katika njia ya maombi, utafanikiwa. Tembea katika njia ya maombi, nakwambia hiyo ni njia, ni moto. Hiyo ni njia, ni moto, nakwambia. Njia ya maombi hiyo ndio anatembea nao baba yetu, imemtoa chini, imemfanya kuwa Mungu wa dunia na mbingu pia. Njia ya maombi, hata sisi watoto wake itatufanya kuwa makuhani, itatufanya kuwa wafalme, itatufanya kuwa manabii, tukitembea katika njia ya maombi. Haleluya! Tembea katika njia ya maombi ushinde. Imebeba ushindi mkubwa. Ili ushinde, tembea njia ya maombi. Ili umalize maadui, wewe nyanyua dude la maombi, nakwambia utakuwa umewasha moto kwenye mtaa, utakuwa umewasha moto kazini, utakuwa umewasha moto kwenye biashara. Na wanaotumia nguvu za giza wote watakukimbia, wote watahama, maana unapoomba unawasha moto. Maombi ni njia sahihi ya Kristo. Ukitaka umshinde shetani, tumia njia ya maombi, atembea kiumo. Na ndio maana wengi huwa anawazuia wasipite humo, maana anatambua kwamba ukipita kwenye njia ya maombi hakuna atakayesimama mbele yako. Na maana maombi unakuwa kama umebeba dude, hawezi akalishika. Mwana maombi ashikiki hata kwa wachawi, wanapomtembea mkuta anawaka moto. Mwana maombi ashikiki. Ukitaka kushinda ulimwengu wa roho, tembelea njia ya maombi. Wachawi watakuja, watakuwa wanaambizana, tangulia wewe na wewe jaribu, hawawezi. Wanakuona umezungukwa na moto. Na maana mwana maombi ashikiki, mwana maombi alogeki, mwana maombi ategeki, mwana maombi atekwi. Tembelea njia ya maombi, ni njia ya ushindi pekee. Fuata nyota yako kwa njia ya maombi. Ametupa maelekezo, njia sahihi tunayoitafuta kutafuta nyota zetu ni njia ya maombi. Tutazipata nyota zetu. Yaani tunatembea kuzimu, tunatembea kila kona kwa njia ya maombi. Na maana tunaenda tunaokoa nyota zetu kila sehemu iliyowekwa, ila tunatumia njia ya maombi pekee. Yeah. Maombi yana ushindi. Maombi ndiyo njia sahihi. Ili na maana ukae mbali na maadui, wewe ng'ang'ana na maombi, hakuna adui atakaye kusogelea. Hata kama angefanikiwa kukusogelea, hawezi akafanikisha jambo lolote kwa mwana maombi. Tumia njia ya maombi. Kama maombi yanaponya vichaa, maombi ni njia sahihi. Kama maombi yanavunja ajali, maombi sio jambo la kuchezea. Na ndio maana hilo eneo lina upinzani mkubwa, kwa sababu ndiyo njia sahihi. Hata kama umefungwa na nani, hata kama wamekuroga ukarogeka, ukianza tu maombi, na maana makufuri yote yote yanapasuka. Kwa alipanda, wakati anapanda bado amepanga, wakati anapanda bado anaomba nauli nipunguzieni 300. Anatoka Bohari anakuja Mkolani, anatoka Bohari anaenda Kishila. Tuko sisi mashahidi.
Imebeba mbegu. Alijipandia ile gari anayoendesha, lina maana alipanda kwa kinywa chake. Umefika wakati akaikuta ile mbegu imeshaota, imezaa matunda. Leo ana gari lake la kifahari. Kuinuliwa, na maana alipanda, alijipandia, Baba nifanye kuwa mtu mkubwa. Wakati anaomba hivyo alikuwa bado mdogo, watu wanijue, anapanda. Ubarikiwe sana. Wakati hajajulikana anajipandia kujulikana, watu waniogope. Wakati bado hajaanza kuogopwa anajipandia kuogopwa. Sasa hivi anaogopwa, ile mbegu imeota. Nisikize jioni njema leo, nikwambia kwamba ukifika hapa hautakosa cha kupokea, hautakosa cha kubeba, hautakosa cha kuvuna. Maana hapa tuko kwenye kisima cha chemichemi ya maji ya uhai. Haleluya! Nisikie kelele za shangwe kwa watu waliokombolewa na Zumaridi mamlaka ya Bwana. Haleluya! Wewe uliyefika hapa utafanana na watu walioko majumbani. Kwa neno la jioni njema leo, yanaongelewa ni maombi yale yale, lakini leo kuna ladha nyingine. Haleluya! Leo kuna ladha nyingine Zumaridi ameiweka, ameweka ladha nyingine. Haleluya! Ina maana nyama ya kuku ni kuku hiyo hiyo, lakini leo ameweka viungo vingine. Haleluya! Anabandika nyama juu ya mifupa. Hayo unayoyaona mtawala alijipandia kwa kinywa chake. Nisikilize, Baba niinue nijulikane, alipanda kwa kinywa, kwa maombi. Na yeye amekwambia kama mimi nilijipandia mema, leo nimekutana nayo, naye mwanangu, naye unayeniamini, jipandie mema, utakutana. Haijalishi leo unakataliwa, yale mema unayopanda, Baba nivike kibali. Wapo walioandaliwa ambao watakukubali. Usiangalie ukataa leo. Haleluya! Hata Yusufu alikataliwa na ndugu, Mungu akamuinulia watu Misri, wakamkubali yote mpaka na kiongozi wa Misri. Haleluya! Usiangalie ukataliwa leo, endelea kuomba, jipandie mema kwenye maisha yako. Hata kama unakataliwa, yale mema unayoyaomba utayakuta. Jipandie mema kwenye maisha yako, hata uzao wako upandie mema. Haijalishi wanateseka, haijalishi watoto bado unaomba wanasoma shule za Kayumba, na maana hata watoto wao watasoma shule za international. Endelea kujipandia mema kwa njia ya maombi. Panda mema, hiyo ni mbegu isiyokufa. Haijalishi leo unapitia nini. Na kutolea mfano wa baba, wakati ameanza kujipandia mema, alikuwa na shida, alikuwa analala njaa, amekutana na yale aliyopanda, amekutana na majumba. Ya majumba ni neno lililotoka ndani yake. Kila kitu unachokiona hapa, hata wewe uliyeokoka, alipanda Zumaridi, okoa watu wakujue. Hiyo ni neno. Kwa na wewe unapoomba yale yanapandwa yanaota, utakutana nayo. Tumia njia ya kuomba, utakutana nayo. Unapoomba unapanda, utakutana nayo. Ukiomba bila ya kuzimia, njia ya kuomba, tembelea njia ya kuomba. Unapoomba unaweka, unaposema Baba komboa nyota yangu, hiyo ni mbegu umeipanda ya nyota, umejipandia. Hilo neno halifi, linaishi katika ulimwengu wa roho. Nyota yako utaipata, umeshajipandia, umejitabiria mema na kuyakataa mabaya. Na ndio maana tunapoomba Unayakataa mabaya, unapoyakataa yanang'olewa, unapanda jema unaolitaka. Na ndio maana hata mauti inakataliwa na kweli haiji, na maana unaomba uzima, unaendelea kuishi. Ndivyo ilivyo unavyoomba. Shika njia ya kuomba, mtumishi wa Mungu. Yaliyoliwa na nzige na palale unayarudishia kwa neno linalotoka ndani ya kinywa chako. Na ndio maana kila mtu anaambiwa aombe atakalo. Na ndio maana kujiombea ni jambo jema, maana unajua unachokitaka, unajiumbia. Hayo utakutana nayo, utakutana nayo mbele kwa mbele. Kwambia maombi ni kitu cha ajabu. Unapanda mbegu mbele kule unakoelekea, ili usikutane na mabaya. Na ndio maana hata mabaya unayakataa kule unakoelekea. Yakomee kuanzia hapa na kurudi nyuma, ila kuanzia hapa na kuendelea unayakataa mabaya na unajiwekea mema, utayakuta ni akiba isiyooza. Ila kama maombi unayakwepa mzee, hakuna njia yani njia nyingine ya kufanikiwa juu ya vita ya kiroho haipo. Mungu aliumba vitu kwa neno, na wewe anakulisha neno, anakuambia haya, jitengenezee unaoyataka, jitengenezee, jiumbie. Usichoke kujiumbia, usichoke kujitamkia, unajitabiria mema na unaondoa mautabiri mabaya yaliyonenwa juu yako na wachawi, unayabadilisha katika ulimwengu wa roho. Walichokibadilisha wachawi na wewe unakiondoa, unawekako cha kwako unachokitaka. Walikuwekea magonjwa unayakataa, unabadilisha, unasimika uzima. Walikuwekea ajali unaing'oa kiroho, unaweka kuishi. Ukielewa maombi maana yake. Na ndio maana kama unataka kuzaa wanakutamkia usizae, na wewe unaambiwa omba ubadilishe, toa kutokuzaa, unajiwekea kuzaa. Sasa Elia aliomba akabadilisha majira ya mvua, na tunaona hapa maombi yanabadilisha. Wachawi waliweka majira ya magonjwa, ukija hapa Zumaridi anabadilisha majira, anapanda majira ya uzima. Maombi ni kitu cha msingi. Tembea katika njia ya maombi ufanikiwe. Usiache maombi, hata kama ni mazito, jing'ang'anize tu, yatakuwa mepesi mbele kwa mbele. Tembelea njia ya nini? Ya maombi, ili ufanikiwe kuipokea nyota. Kile unachokitamka kinakuwa, sema tu kwamba kinaanzia ulimwengu wa roho. Sasa mwanamke amebeba mimba, wakati mimba inaingia, na yeye aliyebeba mimba waga ajuagi, na aliyeweka mimba ajui, na aliyepokea mimba ajui, mpaka aanze sasa kuona majira yameanza kuleta matokeo mengine, ndipo anaanza kujihisi. Ndiyo mfano huo. Na ndio maana unapoomba unaweza ukadhani kama unacheza, hauchezi, inakuwa. Na ndio maana unakatazwa kuleta mizaa kwenye maombi, maana utaharibu kila kitu. Unatakiwa umaanishe. Umeambiwa kuomba, omba kwa kumaanisha, inakuwa. Unapoomba lisaa zima, yale yote unayoyatamka Zumaridi anayafanya yawe. Unaomba kuinuliwa, utainuliwa tu. Hata kama leo ukiwa mdogo utainuliwa, yale yataota utakutana nayo tu. Si mpaka uinuliwe hapa, unaweza ukainuliwa sehemu nyingine. Amina, mtumishi wa Mungu. Omba. Niko hapo kwenye hiyo pointi ya kwanza. Omba kabisa, tembelea hiyo njia ya kuomba. Hiyo ndiyo njia pekee ya kutufikisha kwenye nyota.
Wewe ni wazee wa kanisa, tembelea njia hiyo, utafika kwenye mafanikio ya kuokoa nyota yako. Ukitembelea njia ya maombi, utawapata waliochukua nyota yako. Yale maneno unayoyatamka yanaenda kama wao walivyotamka. Walitamka, wale waliokufunga hawajaja kukugusa, walikaa tu pembeni kwenye chocho zao, wakatamka mabaya yakakufuata. Na unapotamka yanawafuata, na unaenda kuchukua cha kwako kwa tamko kwamba nachukua nyota yangu. Kweli unaichukua kwa maombi, inarudi kwako na kuyaondoa mabaya, inakuwa. Tumia njia hiyo, ni njia sahihi. Maombi ni kitu kikubwa mno, na ndio maana hilo eneo lina upinzani mkubwa sana. Hilo eneo unaweza ukala hata bila ya kuomba. Hilo eneo hata kuombea tu chakula bila ni shida. Unasema tu kwamba Zumaridi tawala, maana hata kula kwako pia wache wajinga, yaani hata kula kwangu tu eti kunampa shida. Anataka nifie kwenye chakula, yaani atosheki na umasikini waliotupa. Yaani hata kama nikala dagaa na yenyewe tu inampa shida. Dagaa za Mswahili au za Igome zinawapa shida. Yaani wanataka kabisa kwamba niamke nimelala njaa. Yaani wanataka hata kula usile, hata uji kwao ni shida. Wachai wajinga sana shetani. Hata kama nitembee kwa mguu, aliziki tu anataka kukata hata miguu au ufe kabisa. Hata kutembea tu kwa miguu, shetani atosheki. Anataka na penyewe akutegea ajali ufe. Hivi ni wivu wa aina gani huo shetani? Hujatosha tu na maisha yetu hayo, tunatembea kwa miguu, mtumishi wa Mungu. Tunacheza rege kila siku. Tunacheza nyimbo za kina Bob Marley kila siku. Remember me kila siku barabarani Jumatano, remember me. Mswahili remember me. Sini shida hiyo. Mtu wache atosha. Kila siku rege, Mswahili rege, mjini rege, kwenye ibada rege kila siku. Na ndio maana hapo ikipigwa muziki akina Bob Marley kila mtu anajua hapa. Haleluya! Hata tuubibu na tuona tunafanya tu. Najua kwamba hivi haka nako ni kamtu ka kizazi kipya hamna. Kamefanya mazoezi tangu utoto. Haleluya! Hakuna mtu akushindwa kucheza rege hapa. Au mzee Paul unamwona yumo tu na umri zake. Au mzee Musa unajua yeye alishaga ujulia wapi? Kumbe ile rege. Kwenda shule darasa la kwanza rege, darasa. Na ndio maana muziki kila mtu anaujua. Ikipiga hapa muziki wala nakaa hapa naangalia huyu. Roho anakukumbusha una habari yale mazoezi ya kutembea. Unalipata jibu unaamua tu kucheka leo. Hii shida hizi Zumaridi tutoe. Unamuuliza bibi amjue wapi? Hukumbui babu yake anatembea kuja kanisani. Kama unadhani natania, tumwambie DJ Yohana hapa aweke hapo uone. Hata bibi kabisa mamake na mama Grace hapo utamuona anacheza huo muziki utashangaa. Na huo ule umri alishakufanyia mazoezi tangu utoto mpaka ukubwani. Haleluya! Au nadanganya watu wa Mungu?
Lakini wote huo muziki wanaujua. Huwezi ukamfundisha. Akisikia tu imeanza kukohoa Bob Marley pale, tayari ndio ameanza na kunyanyua miguu. Shetani ametupa shida. Toka kwenye omba tena, omba. Tunaangalizia kwa baba yetu, njia sahihi ni maombi, na ndio maana hiyo njia mpaka sasa hivi hajaiacha na hataki kuiacha hiyo njia, na inawapa heka heka wachawi hata mitaani. Hiyo njia ni njia hatari, wachawi hawalali. Ukianzisha hiyo njia inawapa heka heka watu. Ili ufanikiwe, tembelea njia ya kuomba. Kwa kuomba mzee wa sasa, mimi nimezeeka, mimi mzee Ibrahimu Mwinyi, sasa sauti kutoka. Wewe omba tu hata kiroro, Mungu ndilo hata kusikia. Useme kwamba ningelikuwa kijana kabisa kama akina Kebwa ningepaza sauti. Na hata hivyo Mungu anakutazama. Ukiomba tu hata kiroro, yeye anatambua. Ila ni mradi udumu katika njia ya kufanya ya kuomba. Kuomba ni njia sahihi, inasafisha mabaya yote. Unajitolea miiba, tumechomwa miiba mno katika Mungu, tumekosa hata pa kupumulia. Kwa unajikung'uta, unajing'olea miiba, unatoa misumari tuliopigiliwa na wachawi. Kuna misumari ya umasikini kwamba huyu aweza akaung'oa mpaka anatoka duniani, lakini amekuja jemedari ametuambia shikeni nyundo, ng'oa hiyo misumari. Unajing'olea kwa maombi. Maombi, acha maombi, ndiyo maana yanapita mno. Maombi acha maombi, ukiyapenda yanatengeneza kila kitu. Maombi yanajenga mema kwenye maisha yako. Maombi yana nguvu. Maombi yanabadilisha kitu katika ulimwengu wa roho, unabadilisha hali ya hewa. Na ndio maana ukiomba wachawi hawaruki, unaibadilisha hali ya anga ya hewa, wakitaka kuruka waruki. Maombi ni hatari. Na ndio maana hata sasa unapoomba unaibadilisha hali ya hewa, unabadilisha hali ya hewa ya umasikini unaitoa, unaweka hali ya baraka, hali ya kushindwa unaitoa, unaweka hali ya kufanikiwa kwa maombi. Maombi yanabadilisha hali ya hewa. Sema tu kwamba kwa sababu hatujakirimiwa kuona wote. Maombi ni kitu cha ajabu. Tupende maombi. Maombi ukiyapenda unajitolea mabaya mabaya kwenye maisha yako, unajitolea mabaya kwenye karama yako, unajitolea mabaya kwenye biashara yako. Wameloga biashara yako, unaenda kuyaondoa hayo mauchawi, unapachika baraka. Unaondoa roho ya kushindwa. Na wewe unapoomba unaweka roho kama wanavyotuwekea maroho, wanakuwekea roho ya ajali, wanaituma kwa maombi, kwa tamko, na wao unatoa roho chafu, na wao unajiwekea roho ya Zumaridi. Unapotembea na kuzunguka, unapovuka barabara na kuvusha, unajiumbia roho katika maisha yako. Unaikataa roho iliyowekwa kwenye maisha yako, unaikataa kwa tamko, unaing'oa. Unapoikataa inatoka, Anaiweka roho ya Zumaridi. Maombi acha. Shika hiyo njia, mtumishi wa Mungu. Shika hiyo njia, utafanikiwa. Mbinguni utafika, duniani utasavei, duniani utachanua. Maisha yaliyosinyaa yatachanua, nakwambia. Maombi ni kitu cha ajabu. Maombi yana nguvu. Maombi yanafufua kilichokufa kinakuwa hai tena. Maombi. Tuombe kabisa nyota zetu zirudi. Tunaomba ili tufanikiwe kupokea nyota mwezi wa 7. Yale unayoyapanda leo, na maana mwezi wa 7 unakutana naye. Kazana kuiombea, kazana kukataa mabaya kuna kwenda. Kataa mabaya, ita mema. Na ndio maana maombi yetu haka na mchanganyiko, unakataa mabaya na unaita mema. Unapokataa mabaya yanatoka, Zumaridi anayaondoa. Unaposema Zumaridi toa roho chafu, anaitoa. Unamwambia weka mema, anaweka kwenye maisha yako. Usichoke kujitamkia mema, usichoke kukataa mabaya. Gombana na maadui zako kwa maombi. Unapoomba unagombana na wachawi, unagombana na mizimu. Uombe bila ya kukata tamaa, wanakujua, wana maana utawashinda. Hakuna mizimu itakayofaulu kusimama kwa mwana maombi. Unaangusha milima, unasambaza wachawi, unawatawanya, wanakaa mbali na wewe, ili uweze kufanikiwa kwenye utumishi wako. Omba, omba. Nakwambia maombi, hata kama una mizimu ya mizimu ya Kikurya, hakuna cha Ukurya kwenye maombi. Hakuna mizimu ya Kihaya. Maombi ni moto ulao. Nimekutolea tu mfano, ukiomba kwa wachawi, mbona wako wanapiga kelele? Na maana yanachoma. Kama yanawachoma tu majirani, elewa hata mizimu yako inachomwa. Yaani unaunguza kila aina ya roho kwenye maisha yako. Hata kama zimetumwa, ukianza kuomba zinaungua, zinatoka. Na ndio maana hata sisi tukirushiwa maroho nyumbani, ukija unakimbia hapa, si babu waka anachoma tu moto kwa maombi anakimbia. Sasa hebu washa moto uchome mabaya. Jiwashie moto kwenye familia yako, jiwashie moto kwenye mwili wako, mabaya yote yatachomoka kama mishale. Omba bila ya kukata tamaa, omba bila ya kukoma. Hata kama una jinamizi litaondoka. Hata kama umefunga ndoa na majini, hiyo ndoa itavunjika, nakwambia. Hata kama usiku unalala na majinamizi, hebu washa moto wa maombi, hata ugusa mwili wako. Linakuja jinamizi limevaa mwili wa kiume au wa kike, unatenda nalo tendo la ndoa kwa sababu mwili wako umepoa. Hebu washa jiko la maombi uone, hata usogelea mwili wako jinamizi. Washa moto wa maombi, jiwashie moto wa maombi unapolala. Wewe umepanga, zungusha wigo wa maombi, omba. Nakwambia hata kama una mchawi nyumbani atakimbia, nakwambia atakimbia, atasema nikasalimie, hatarudi. Maombi ni kitu kingine. Tuombe kabisa nyota zetu zirudi. Tunapoomba hapa zinarudi.
Hata wachawi sasa hivi wana shida, nakwambia wana shida. Hata mizimu ya ukoo wako ina shida, hawana amani kwa maombi tunayoyaomba hapa. Tuendelee kuomba, tuna wao tuwalipe na wao tuwarudishie huzuni. Hata wanapokuroga unashindwa kufa, huzuni kwao, tunawapa maumivu. Hafi mtu. Baba amekataa. Wakati ametoka hapa alitabiri, sitaki kifo cha kizembe. Wanakutega ajali, unaanguka tu, unajikung'uta, unatembea. Tunawapa maumivu kama kitabu cha Ufunuo. Ni wakati wa kuwalipa maumivu. Wanaopanga tufe hatufi, wanaopanga hatuzai tunazaa, wanaopanga tusione tunaendelea kuona, na watu watakombolewa kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Tuendeleeni kuomba. Washa moto wa maombi nabii, washa moto wa maombi mzee wa kanisa, tuwashe moto kwa maadui, chochea moto wa maombi. Haleluya, tuwashie moto, tuwashe moto wa maombi. Maombi ni moto, maombi. Washa moto, washa moto. Utawaona tu wamesema wao. Kuna watu wengine watasema kwa midomo yao, nakwambia endelea tu kuomba. Kuna wengine watakuja kujisalimisha, kuna wengine watakuja kujiunga na wewe. Endelea tu kuomba kwa jina la Zumaridi. Maombi yanaokoa, maombi yanakomboa, maombi yanainua. Tuombe kanisa, tuombe. Jitolee vifungo, jitoe kwenye gereza kwa njia ya maombi. Bomoa. Hata wakina Paulo na Sila walipowekwa ndani ya gereza wakafungiwa kwenye chumba, Paulo na Sila walisemezana, tuwe tunaamka usiku wa manane kwa ajili ya kuibomoa milango ya gereza. Walipoomba hivyo, gereza liliingiliwa na tetemeko. Zumaridi akasukuma gereza na minyororo ikaikatika. Tayari Paulo na Sila wakatoka ndani ya gereza kwa njia ya maombi. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Matendo 16 kama sikosei, kilichomtoa Paulo na Sila kwenye gereza ni maombi ya usiku wa manane kama tunaokesha hapa. Kupitia maombi Mungu aliitikisa misingi ya gereza na milango ya gereza ikabomoka kwa maombi, na minyororo ambayo ilikuwa imewafunga akina Paulo na Sila ilikatwa kwa nguvu ya maombi. Wakawaona wanaume wameanza kupiga hatua kutoka ndani ya gereza. Hawakutambua ni nani aliyefungua gereza, bali ni nguvu ya maombi ilitetemesha gereza likaanguka, wanaume wakatembea. Na leo hapa tuna mwanaume, tuna jemedari, tuna mwanaume wa shoka. Ametuambia, watoto wangu, shikeni milango ya magereza, anzeni kuipiga kwa nyundo za maombi, anzeni kubomoa milango ya magereza. Tunapokesha hapa tunaipiga gereza la kuzimu, gereza la magonjwa, gereza la ufukara, gereza la umasikini, gereza la uganga. Watatuona wanaume tumebeba silaha, tunatembea. Haleluya! Kilichowatoa Paulo na Sila kwenye gereza ni maombi. Wanaume walisemezana, tumuite Mungu, wakamwita kwa maombi. Tayari jemedari akashuka akalibomoa gereza, wanaume wakasimama kwa miguu yao miwili, wakatembea, wakaendelea kuichapa injili ya Bwana. Na wewe uko hapa, Bwana amekwambia toka ndani ya gereza la umaskini. Haijalishi mizimu imekuweka kwenye mapango, hiyo milima na mapango itabomolewa na maombi. Nakwambia, endelea kuomba mwanaume, endelea kuomba nabii, endelea kuomba ule mchungaji, endelea kuomba ule mzee wa kanisa. Nakwambia milima Itabomoa, itabomolewa na maombi. Omba bila ya kukoma. Paulo na Sila waliangusha gereza kwa maombi. Linazungumzia gereza la maisha yako mabaya, gereza la kutokuona mbali. Unabii wako umewekwa ndani ya gereza, nyota yako imewekwa ndani ya gereza. Umefika wakati sasa Bwana ametuonyesha gereza ambalo limefukia nyota zetu, ametuonyesha mtawala, tunaliendea kwa njia ya maombi. Hilo gereza halitakaa, halitakaa, lazima tuliangushe, lazima libomolewe, tuchukue nyota zetu, tuchukue kilicho chetu. Maombi yanabomoa, yanakutoa kwenye gereza, gereza la ukataliwa, gereza la kuchukiwa, gereza la kutangatanga. Njia ni maombi kutoka kwenye gereza hilo. Paulo na Sila, kilichowatoa kwenye gereza ni maombi. Maombi yanatengeneza, maombi yanalarua, maombi yanajenga. Ukiyaelekeza kukataa mabaya, kweli mabaya yanatoka. Ukiyaelekeza kuita mema, kweli mema yanakuja. Maombi yana faida, maombi yana faida kubwa, na ndio maana hilo eneo lina upinzani. Ukifaulu kwenye eneo la kuomba, wewe umeenda. Haijalishi leo una hali duni, isikudanganye hiyo hali duni, unatengeneza hali ya maisha ya baadaye. Nyota zetu zimefungwa kwenye magereza, zinatumikishwa. Wakati tulionao tunaishika njia ya maombi kuyaelekea hayo magereza yaliyochukua nyota zetu. Tunabomoa kabisa, kiroho unabomoa, wanajikuta yale magereza yote yako wazi, hakuna nyota hata moja. Tunapoomba kweli zinakombolewa, sio kwamba tunacheza, zinakuja hapa kwa Zumaridi, halafu yeye ndo anakuja kutubariki.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.